Asifiwe.
Alafu utampata.
Pointi ya pili, to hear God's word. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho tunafundisha katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuja hapa kuangalia huyu amevaa aje ama huyu ni kabila gani. Bwana Yesu asifiwe. Bali tumekuja kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pale Timotheo wa pili mstari wa 3:16. Kuna mwingine anasema nampeleka mbio. Tunaenda tu polepole. Bwana Yesu asifiwe. Ni Timotheo wa pili mstari ni 3:16 inasema, kila andiko lenye pumzi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kuwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadibisha katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno lenye pumzi lazima tuwafundishe watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumekuja kanisani. Maana ukikaa katika mlango hautapata haya maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafundisho hautapata. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale Warumi 15:4. Tuko tu pole pole. Warumi 15:4 inasema, kwa kuwa yote yaliyotutangulia kuandikiwa yaliandikiwa ili kufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja na maandiko tupate kuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Yote yaliyoandikwa yaandikwa kwa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sisi tumegather here kusikiza neno la Mungu, linakujenga, linakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Katika aya ya 3, to find peace and rest. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa tunapata amani ndani ya mioyo. Licha ulimwengu uko kinyume na sisi, lakini neno la Mungu linatupa amani ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukifungua pale Mathayo 11:28. Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu nyinyi, njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Licha mizigo zetu, Bwana Yesu anasema tuje mbele zetu, mbele zake. Anasema njooni, anaitwa kwa upole. Anasema njooni kwangu nyote mlemao na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Licha Yesu anajua wewe uko na mizigo, ndiposa anakuita njoo kanisani upate kupumzisha mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa kanisa tunapumzisha mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuja na magonjwa, wameombewa, so wamepata uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Hapa umepumzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine wamelemewa katika magonjwa, lakini ukija katika nyumba ya Bwana unapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine hapa, to be encouragement and build up. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kanisani tusaidiane. Kuna mwingine amelemewa mahali fulani, inafaa tumsaidie, tumuinue. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pale Wathesalonike wa kwanza 5:11. Hii ni barua ya Paulo anaandikia Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza 5:11 inasema, basi farijaneni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile na mnavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu kukuja hapa na kufariji mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine amepata msiba, tunamwombea, tunampa encouragement. Bwana Yesu asifiwe. Tuna big up. Maana sisi ni jamii. Bwana Yesu asifiwe. Jamii hatu isolate mtu, Tunajenga pamoja, tunakuja pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anasema basi farijaneni na kujengana kila mtu na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Si kulumbana, Bwana Yesu asifiwe. Si kusenganya huyu mara huyu mara, hapana, ni kujengana na kuinua mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tumepata shida, hapa ndio mahali pa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata watu wa mataifa pia watakutenga, lakini kwa Bwana Yesu anasema farijaneni na kujengana kila mtu na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea pale, to serve and make a difference. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na huduma tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hapa tunakuja kuhudumiana. Tukisoma pale Petero wa kwanza 4:10. Petero wa kwanza 4:10. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ulivyopokea karama yako. Wewe ni mwimbaji, wewe ni miombazi, lazima utumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tumekuja kanisani ili kutambua nini iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakuja hapa kupimana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja ili yenye uko nayo mimi niko nayo tulete pamoja ili tuhubiriane. Bwana Yesu asifiwe. Ili tujenge mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakuja hapa kupigana vita, mara wewe ni kabila gani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haiko hapa. Tumekuja ili mwili wa Kristo tuujenge. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na kadri alivyoipokea karama itumie kwa kuhudumiana kama wakili wema na neema mbalimbali za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine muombazi, kuna mwingine mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo karama zote zikiwa katika ndani ya kanisa imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usifiche yenye uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alikupa talanta uitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama yule mpumbavu alimpatia pesa akaficha chini ya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Talanta yako usilalie, itumikie sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati utajibu, mimi nilikupatia hii, ulitumia aje? Utasema nilificha chini ya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Atakuita wewe mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Timotheo wa pili 2:15, bado tuko tu pale to serve and make a difference. Timotheo wa pili mstari wa mlango wa pili mstari wa 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu. Mtenda kazi asiye na sababu ya kutahairi, ukitumania kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekubalika mbele za Mungu, lakini bado wewe unajificha. Bwana Yesu asifiwe. Usikemee wewe pepo anayekupa kujificha badala ya kutumikia Mungu, maana inasema to serve and make a difference. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumekuja kuhudumiana. Mwingine ako na talanta fulani, pia wewe uko talanta fulani, tumekutania hapa kama jamii moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokutana kama jamii moja, tuna make Kristo mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sasa tunasema tuhubiriane katika kila jambo, maana wewe una karama ingine, huyu muombezi, huyu ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukubalike katika kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Then ya sita, to experiment power and love. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pia tumekuja upendo. To experience God's power and love. Katika Mathayo 18:20.
Ni Mathayo 18:20 anasema, na tuwafundishe kuyashika yote niliwaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ako nasi siku zote. Wakati tunapomuita, wakati tuko na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomuita Yesu anashuka, anatenda kazi miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata aliye mgonjwa miongoni mwetu, Yesu akishuka tukiwa na upendo anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Anapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma pale Yohana 14:23. Kitabu Yohana 14:23. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliokaa hapa kama jamii mzima lazima tulishike neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni nani unayekataa neno la Mungu? Kulishika neno langu. Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye anaongea, anatuambia, anaambia wanafunzi wake kwamba mkinipenda Baba atawapenda, na Baba pamoja na Yesu na malaika watakuja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na yale magonjwa yote, shida unazopitia, mkiomba yote yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maana tunakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Pale tukiendelea pale Yohana 13:34 nasema, amri mpya nawapa mpendane kama vile niliowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa hakuna chuki. Mwenye analeta chuki, hilo ni tunda la mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hilo si tunda la Roho. Ni kama la mwili, basi tutalikemea. Afadhali Roho wa Mungu akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu tunapomuita kama jamii, anashuka anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongezea pale ni Mathayo 28:20. Heading ilikuwa to experience God's presence and love. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeshika neno la Mungu, Yesu ako ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo pia unadhibitika ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza katika yote, bali tukiwa na mgawano, Yesu hayuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Bali tukiwa na upendo tunamsongesha Yesu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bali tukimgawanya Yesu katika msalaba pia tunamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi katika kanisa hatukuje kurudisha tena Yesu msalabani. Bwana Yesu, maana alikutufia sisi ili tuokolewe. Maana wewe na mimi tumetoka jamii tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Background ni mingi. Wengine wametoka Katoliki, hata mimi nilitoka Katoliki. Nilizaliwa Katoliki. Nilikuwa naenda kusomea ufadha.
Lakini kibarua ikatokea, nikasema nataka kwenda Nairobi, nikaachana na Ukatoliki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nashukuru Mungu ni mwema, maana yale ya Katoliki yenye wanafanya hayaambatani baba na katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Last week walikuwa ati siku ya majivu, alafu kila Friday wakuli nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikisoma Biblia ni kama ilikuwa mwanzo, Mungu anaamuru kila mtu, ilikuwa kila mtu na akule chakula. Kuna yule mdhaifu ambaye hawezi kula mboga na kuna mwingine anakula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyote Mungu alitengeneza, akaambia Adam, mimi nakupa hii mboga katika msitu utakula, na hao wanyama wanaotembea pia wewe utakula. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa inakuja hapa kila Friday usikule nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko gani yenye tunafundishwa? Tunatoa wapi ya maandiko? Juu hiyo siku ya jivu mimi niliangalia katika hata nika Google, hakuna mahali iliandikwa ati unajipaka majivu alafu uomboleze. Hata wanasema Yesu alikuwa anaota moto, alikuwa amevaa nguo za black. Sasa hii ni injili gani bwana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunakuja, okay, kanisa mingi ziko, hata zingine pengine wageni wamekuja hapa akaona, na hii nayo haina mafuta hapo kwa madhabahu ama aje, na vitambaa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapo pia mimi nilipitia. Hey, kanisa yangu ya kwanza kuja Nairobi nilipata alikuwa anaitwa Prophet Joshua Alex. Bwana Yesu asifiwe. Pale Riruta, bana sio Riruta, hapo ndio ameenda. Lakini hapo Naivas nyuma yake. Ilikuwa hiyo kanisa ilikuwa inaitwa BOC, Blood of Christ Ministry. Katika hii kikundi mimi ndi Blood of Christ Ministry, BOC. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Prophet huyu alikuwa mteso, namjua sana. Yeah. Niko kwa madhabahu, siseme uongo, mimi nilikuwa natumika mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa security backup. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na reflector ilikuwa imeandika kwa mgongo, not security backup, Air Force 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa nilikuanga pale kwa choo. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na over over ili ya askari. Air Force 2. Over over. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mshirika ukienda huko ukisimama hapo, mimi nakurudisha ndani. Maana kazi yako ni kuja kwa choo, ukimaliza unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusimama nje. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Na tuna communicate pa siku sasa hiyo tulikuwa tunamuita prophet. Hii madhabahu walikuwa wameweka hapa curtain. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko ni huko akitokea kila mtu anasimama huko. Bwana Yesu asifiwe. Akisimama hapa wamama wote wamelala chini. Bwana Yesu asifiwe. Then hapa kulikuwanga na paru. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka paru unaingia kwa ofisi ya prophet. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, maana katika hilo jeshi wenye tulikuwa wote walikufa, waliangamia. Maana Joshua wenye walikuwa sana sana mbele yake ama nyuma yake walikuwa wezi. Ni sana sana walikuwa Waluhya Maragoli. Bwana Yesu asifiwe. Sorry to mention that. Ni waliisha, walikufa. Mahali kuna crusade. Kwanza mimi nilikuwa navaa suti ya black.
Bwana Yesu asifiwe. Kiatu black, suti black, taa yote black. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na over over. Bwana Yesu asifiwe. Prophet ako na over over. Haya, hao wote wako na over over. Sasa tuko Lilian, huwezi tujua huyo ni nani nani. Sasa Kangemi ilikuanga mbaya sana, maana mkienda huko ni vita. Na prophet alikuwa anatembea na rungu na panga kwa gari yake. Ilikuwa na probox kubwa, na ule akikasirika washirika wote wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka na panga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa najiuliza ni maandiko gani ama ni sasa chenye ilikuwa inanishangaza sana, hata mimi ni security lakini anipate naomba tena ni makosa.
Uombe watu waende. Kazi yake ni security, aombe watu waende.
Sasa vile tuko tumekaa hivi, kuna security mwingine amesimama hapo, mwingine hapo, ni kama amekunywa naangalia angalia kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na wenye wako nje pia wako, wakimaliza Sunday vile inaisha tu hivi, sisi security tuko kwa ofisi, si ndio? Tumefanya kazi. Hata wengine walikuwa wanalipiwa rent ya nyumba. Paru mshirika ingawa ni mgeni sana sana, hey, Mungu wa wanawake sijui alikufa ama ako hai.
Ako hai. Akitoka popote alipopata.
Sana sana kama asubuhi kama leo Sunday, by saa 12 wamama kwa njia wanakimbia ni kama anaenda job, kumbe anaenda kanisani. Lazima prophet awapate ndani ya kanisa.
Power ipatikane.
Sasa power room ndio hiyo sasa hapa.
God have mercy on us.
Lakini chenye kiliniokoa, Mungu alikuwa na sababu. Kuna ilifika mahali huyu prophet anaitwa Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hao wanasema youth. Sasa prophet anaanza kutembea na youth. Hata wakati mwingine wanampata kwa madhabahu na youth.
Wanafanya nini? Ama wanapewa power. Ama wanapewa power.
Kulikuwa hapa na curtain hivi imepita hivi, huwezi kuona huku. Hey. Alafu mlango ilikuwa anaingilia hapa, anapitia kwa madhabahu, anaingia kwa ofisi yake. Alafu hapo nyuma choo yake. Sasa hapa akitoka hapa kuna hapa nini ofisi ya secretary.
Secretary pia yeye ako na power.
Ukitaka kuona prophet lazima ubook appointment 500 ndio uone prophet. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi nilikuwa na shida, kuna wakati fulani nakumbuka hiyo message imekuja kama nimeokoka, nimepokea Roho Mtakatifu. Nilipatia kasini yangu pesa 1000 na akasema atanirudishia. Yeye hakunirudishia direct, alipatia mtu mwingine akanirejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyo mtu alirejeshea, sijui alifanya mazungumzo yake. Mimi nikaanza kujikuna sehemu ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najikuna hadi natoa kama jipu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nilikuwa sijaoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ingekuwa mambo mengine. Sasa najikuna, najikuna. Nikaenda kwa prophet. Prophet alikuanga anakaa hapa keyboard
Aya,
hapo. Prophet alikuwa anapiga keyboard hapo.
yeye ni prophet.
Sasa nikamuelezea, akaniambia kuna kioski ilikuwanga pale, walikuwa wanauza maji na mafuta. Hii maji ya ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa kulikuwa na kioski hapo, walikuwa wanauza maji na mafuta. Sasa akaniambia ende wakupatie pale maji. Nikakunywa, sikupata nafuu. Mafuta ati sijui imetoka Israeli, wako na honi ya pembe ya kondoo. Sasa ndio mna wamama wamejaa hapa, wanakanyaga kwa beseni, wanaosha miguu, wanaosha miguu, wanaosha miguu, atupate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu walikuwa wanavaa vitambaa. Kila kitambaa ilikuwa na meaning yake. Kama kitambaa ya papo, wala ili kitambaa ya papo ya white ni mwangaza.
Jesus. Esther, are you getting something? Are you getting something? Ni Mungu anataka kufunulia jambo kupitia kwa hiyo ushuhuda. Endelea mchungaji.
Deni hii niite kala gani? Sio. Papo kuna malaika wake. Kuna hii ya pink, pink, pink. Pink ni kurahisisha mambo, kama imedelay unavaa pink. Bwana Yesu asifiwe.
We tununue pinki tuvaenge pinki.
Kwa hivyo huyu amerahisisha mambo.
Kama sasa wewe umevaa pink hivyo, uko sawa, mambo yako inaenda nywele. Kuna wakati ilikuwa Sunday moja ya mafuta, walinituma town pale Naivas, ndio walikuwa wananunua hiyo mafuta kadogo, kachupa kadogo hivyo, alikuwa anauza 200. Ya Israeli ilikuwa ingine, ilikuwa na chupa kubwa inatoshana hivi, kubwa ya Israeli, inatoka Israeli. Sasa hiyo ndio walikuwa wanapaka watu miguu. Ati mahali penye unakanyaga inakuwa kama chuma. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sasa miguu tena inakuwa chuma kwa sababu umepakwa mafuta. Na hiyo mafuta lazima upikie, lazima ufikie hapo kwa mafuta. Umeona kwanza secretary, umelipa 1000. 1000. Sasa hii ilikuwanga Thursday. Thursday ndio tulikuwa tunakula vizuri kama sisi wanajeshi. Washirika wamejaa kuanzia asubuhi saa 12 hadi saa 3 usiku bado wanaombea watu. Na ngiringiri. Na watu wamejaa. Hakika Roho anatoka mbali. Mkubali Yesu. Maana makanisa yote mimi nimetembea kwa makanisa. Mama Christine alikuwa anasema ati yeye ndiye alitembea, walikuwa wanatembea na nani? Hapana, mimi nimetembea bwana. Kwanza nikiwa primary nilikuwa napitia kwa mama mwingine anitoe vitu ndio niende shuleni. Anitoe vitu ndio niende shuleni nisome. Kila sunalipa 50 bob per day. Hey. Hata huyo msichana alikuja akashiriki hapo, huyo mama yake ako huku shago kwetu, na mke wa Silas ndiye alimleta hapo.
Kuna msichana mwingine alikuwa anakuja na mke wa Silas, ndugu yangu. Saya akuji. Juu wakati mama yake ni kama wamefungua biashara, lakini wako ndani ya church. Wanakutoa mawe, sijui nywele, ati ndio uko mzima. Lakini hiyo vitu ukiamini pia inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tulienda mahali, waombezi ni wengi bwana. Hii dunia. Nashukuru Mwenyezi Mungu tangu niingie hapa, hakika maombi yananiongoza. Nyumbani nilikuwa naenda, lakini nikirudi mgonjwa, kazi inaisha. Lakini saa hii naenda nyumbani, nafanya shughuli zangu tena narudi. Na niko tu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Pokea Roho Mtakatifu. Hizi za kutangatanga huku na huku achana nazo. Hata maji nimepitia ndani, vitambaa, kanzu, hata nimevaa kofia, nikavaa koti ya white hii. Ilikuwa inaitwa Ufunuo wa Manabii. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Manabii. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wana sijui ni dawa gani walikuwa wanapika 5 liter wanakupatia unakunywa sijui siku ngapi ndio ukimwi sijui ishe. Na wamevaa kila mtu na kanzu. Kuna kanzu ya purple, ya red. Wanacheza. Lakini nashukuru Mungu ameniokoa katika hayo yote. Mungu ni mwema. Licha ya kutembea huku na huku, Mungu anatamani ulearn something from that place. Wakati unalearn unamrudia. Kweli unarealize kwanza nilikuwa nimepotea. Bwana nakurudia, unirehemu. Maana mimi ni mwanadamu nilikuwa natafuta msaada. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatafuta msaada ikishindikana, alafu kuna pasta mwingine pia huko Huruma penye nilikuwa nashiriki, na huyo pasta mwenye nilikuwa nashiriki ndani yake. Sasa pasta mwenye nilikuwa nashiriki ndani yake, bibi yake aliumia mguu, sijui aliteguka, wakaomba ikashindikana. Pasta anaomba inashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Ikishindikana, pasta mwingine anasema ikishindikana una try plan B. Plan B ni gani? Kwenda kwa waganga. Kumbe Wakristo pia ikishindikana wanaenda plan B. Nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye ameniokoa. Sasa si ndivyo yangu. Bibida ukonye plan B. Nashukuru Mwenyezi Mungu maana nilipokutana na Bishop Joseph Alex Amateshe, maana penye nilikuwa tu nipate kanisa, nikuwe tu mshirika tu. Juu sasa nilikuwa nimekukaa kwa nyumba kila, nilikuwa nasema afadhali nikuwe tu mshirika. Sasa kukuja hapa tena wananipa majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nilikuwa nimekataa, nikasema hapana. Penye niliona huko tena naingia tena kwingine. Juu huko at least bishop huwa ananielewa saa ingine. Namwambia nimeshikana, kazi inatakikana kwa haraka na mimi ndio niko, sitawezewa kufika kanisani. Bishop ananiambia sawa, fanya kazi. Lakini pale nikikosa kanisani, kuna wakati kazi yangu iliisha, nilikuwa nafanya at Cafe Coffee and Bakery under stock attendance, kazi ikaisha. Ndio wakati nilikuwa nimeoa mke wangu, kazi ikaisha. Sasa nikakaa, najua kazi pia ukizoea kazi ofisi, ndugu yangu, ikiumana inakuanga mbaya sana.
Sasa mimi nilikuwa nimezoea kazi ya ofisi. Asubuhi nilikuwa naingia saa 8 ya mchana, narudi saa 2 usiku. Sasa vile iliisha, huyu pasta mwenye nilitoka ndani alikuwa anauza nduma kwa mkokoteni. Pasta anauza nduma kwa mkokoteni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anatoa nduma ushago Busia. Sasa mimi ndio nauza. Natembeza Korogocho, Huruma hadi pale Madari kwa mkokoteni. Kuanzia asubuhi. Tukifika jioni, yeye ananipatia 200, ananiambia ukule ingine, ingine uweke ununue mkokoteni. Ni uchungu. Ili hali uko na mke anataka akule, na hapa Nairobi unalipa rent, na mtu anakuambia hivyo, na amekutoa asubuhi saa 12. Sasa unatembeza hadi saa 2 ama saa 3 ndio unaingia kwa nyumba na 200.
Hatari.
Sasa tulikuwa na kesha every Saturday. Sasa Saturday tukia kesha usiku saa 2, kuna jamaa akanipigia simu. Eti bwana, unaweza kuja, kuna kazi mahali. Unaweza kuja ufanye na wanalipa hiyo siku. Kazi ya rangi. Nilikuwa nimeanza kujifunza kazi ya rangi. Maana ukikosa kazi ya ofisi lazima uende kwa jua kali. Sasa jamaa akaniambia, nikamuuliza wanalipa pesa ngapi? Hata 1000. 1000. Hiyo pesa mingi bwana. Sasa bwana, tumekaa na pastor kwa madhabahu, nikamwambia kuna jamaa amenipigia simu kesho nikitoka tu hapa asubuhi nataka niende kwa nyumba nioge niende kazi. Akasema ati kazi unaenda na unaachia nani kanisa? Pastor ndio ananiambia. Sasa naona Sunday sina kitu kwa nyumba. Na nikienda huko nitapata kitu. Yenyewe nimeeleza pastor pia yeye anajua hali yenye niko ndani. Pastor akaniambia huwezi enda. Nikaenda kwa nyumba nikajitayarisha, sikurudi kanisani. Nikaenda job, nikafanya, nikalipwa, nikarudi kwa nyumba, nimepiga shopping, tukakula, tukafurahi, tukalala. Bwana Yesu asifiwe. Monday huyo jamaa akasema tena rudi, kazi yako imekuwa mzuri. Nikafanya the whole week hadi Sunday. Sasa sikuenda church, hata sikumwambia, maana nilimwambia.
Ni 7,000. Hizo ni 7,000.
Sasa hiyo Sunday sio ingine, tumetoka kesha, nikaenda job yenye ilikuwa inafuata, sikuingia kanisani, hata sikukuja hiyo nini Friday kesha, yani Saturday kesha, niliachana nayo.
Pesa iko.
Sasa Monday nilikuwa nimetoka job jioni, nasikia mtu anagonga mlango ndondo, karibu.
Takufukuza.
Kulikuwa maneno, pastor amekuja na Biblia. Kumbuka nduma hiyo wakati pia imeenda hivi hivi, pia imeanguka. Sasa mimi nikienda kutafuta kibarua, yeye anasema sisi ni wafungwa wa Yesu. Anasoma Biblia hapa kwa kanisa. Sasa hiyo lakini sasa mimi ni kijana, nataka nivalishe mke wangu, nikule, nivae. Sasa nikaona Vile alikuja, hey, umepotea sana, ni kama unajua Sunday wanalipanga double. Ni kama uko na pesa mingi, naomba unikopeshe. Akasema saa sina pesa. Hakika pastor alianza kunisomea vitabu. Niliandika, kuna siku nililetea pastor, nilikuwa tunajifunza na yeye hapa. Vitabu. Hakika hiyo siku pia nilikuwa na pesa, mkaanga akatengeneza ugali na kanyama, tukakula na pasta. Pasta kumaliza kukula akasimama kwa mlango. Sasa kunianza kunikemea na kunisomea. Na kunilaani kwa nyumba yangu, na amekula chakula changu.
Sikia ushuhuda Bwana. Yes.
Lakini Mungu ni mwema, siku react. Juu kama ninge react hata ingekuwa mbaya. Juu sasa wewe unakuja kulaani mtu kwa nyumba yake, tena umekula chakula chake. Vile alimaliza hivyo, yenyewe sikupata amani moyoni. Hakika nilikuja nikakonda kaisha vizuri sana, lakini niko na pesa, lakini nimekonda, sina amani moyoni. Wakati hauna amani, hata ugali ikiwa hapo huwezi kula ukashiba. Sasa ndipo nilikaa kwa nyumba karibu wiki mbili, ati nafungua tu redio nasikiza vile wanahubiri kwa redio, ati naisha. Hapana, kasema hapa sitatoboa. Sasa ndiposa nikapigia shemeji wangu mke wa Silas, huko kwenu naweza kuja kushiriki? Akasema kuja. Kutoka Huruma. Nilifika hapa saa 12 asubuhi. Hey, brother yangu akaniambia, kwani umelala huko? Nikasema ndio natoka tu. Hata nilipata kama hajaamuka, mimi nikamngoja hapo 56. Tukakuja na yeye, tukafika pale kwa ile geti. Akaniambia kanisa iko hapo, hiyo mabati ya blue. Utaingia hapo. Yeye akaenda. Sasa mimi nilikuja nikaingia. Nikakaa kama mgeni. Kaanza kushiriki Jumapili ya kwanza. Kuna Wednesday pia nilikuja, ilikuwa 2011 December tarehe 5. Hiyo siku sitawahi kumbuka, ndio niliingia kwa hii church.
2021.
Sitaisahau hiyo siku. Ndio nikapata amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko huru. Yesu ni mwema, anatenda mambo makuu ndani ya maisha yangu. Wakati huo hiyo kazi pia ilikuja ikakatika kidogo. Nikapata kazi at Regal Pharmaceutical Limited. Ilikuwa kama paka, yaani madawa wanatoa alafu mnasoti yenye imeharibika unaweka kando. Tulikuwa tunaingia 3 days, yani 3 weeks, alafu unalipa wiki ya kwanza after 4 weeks. Wiki ya kwanza, si zote pamoja pesa. Sasa nikawa nakuja hapa kila saa. Ibana pale kuingia kuandikwa, lazima mtu akushike mkono, uko na nani mbele. Sasa pastor alikuwa ananiambia, wewe usife moyo, jikubali jinsi ulivyo. Yenyewe nilimsikiza. Hata nilikuwa nimekuja, hata attack ilikuwa ni attack. Nikaelezea pastor, pastor ananiambia wewe jikubali jinsi ulivyo. Maana umefanyia wiki 3, wanakulipa wiki moja, tena ungoje tena hiyo na another year, another month. Utakula nini na hii Nairobi? Sasa hivyo hivyo kidogo, bahati mzuri Alikuwa supervisor wetu hapa, tulikuwa tunaita CDN, bado inaendelea huko Rigon. Akaniambia unajua kuandika? Nikasema sinajua. Sasa kutoka parking nikaenda kama kilina hapo juu, haitangi kilina, lakini korido ikichafuka una kilini pale. Tunatengeneza kama cetamol, kuna Mejide wanaita metronidazole, kuna ile 400 na 200 mg. Bwana Yesu asifiwe. 400 mg ni ile una meza moja, 200 mg ni ile una meza moja, ni dawa ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile niliingia hapo, nilipatana na mwanaume walikuwa wanamuita Simba, ule hata akiongea huko unajificha. Wakaniweka kilina, jamaa akaniambia mtaweza na huyu mzee? Akasema nitavumilia, si nimekuja kutafuta kazi. Sasa hapo ilikuwa inalazimu pia unaingia hadi Sunday. Kidogo kidogo pastor akaniambia usife moyo. Nikasikia kuna interview ati wanataka machine attendance. Nikasema si mimi najua. Sasa kuna wazee pia wako huko Waluya, wananiambia wewe hukumu, wewe kazi yako ni kufagia kufagia, na huko haulizi maswali ya kufagia, wanauliza mashini ya kazi ya mashini, wewe utajibu nini? Sikujibu, nikajua niko na Mungu wangu. Nikaambia pastor kuna interview inafaa niende, lakini hapa mahali kuingia ni Mungu tu. Pastor akaniambia usijali. Hey, tena akanipa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda interview. Swali la kwanza waliuliza, have you ever lied? Ushaidanganya? Nikasema yes. Sema Muhindi alikuwa ndiye alikuwa anatufanyia interview, alafu HR amekaa hapo. Sasa vile nilijibu yes, naona Muhindi anaandika, HR anaandika. Kwani nimefeli ama shida nini? Swali la pili, unafanya na nani kwa room? Kasema mtu fulani. Oh, huyo tunamjua. Na akaniambia kijana, ende ufanye kazi na nguvu. Interview imepita. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kitu cha maana sana. Sasa tena shetani naye achoki. Vile nilipata interview akatuambia by next month ulete barua ya form 4 na class 8. Ya class 8 ni siku ilikuwa imebaki shule. Hata sijui ilipotelea wapi. Ilipotelea hapa Kawangware, nilikuwa naishi hapa Gatini. Mtu aliibia kwa nyumba. Ya form 4 niko na risasi ipo na ingine iko shule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni wa maajabu. Saa ingine nafikanga nasema Mungu kweli ananipenda. Ilikuwa hiyo kazi hapo mahali tulikuwa watu, tulienda interview watu 7, lakini watu watatu ndio tulichaguliwa na mimi nilikuwa miongoni mwao. Sasa certificate ya form 4 iko nyumbani na hata B, yani sijamaliza karo ya shule, lakini nashukuru wazazi wangu wananielewa. Nilipowaambia walifanya juu na chini. Niliwaambia kama leo jioni, asubuhi nilikuwa nimepata certificate. Sasa kisungumkuti ni ya form, yani ya class 8. Class 8 nikaenda kwa chief.
Nikamwambia vitu zangu waliiba kwa nyumba na dokumenti zangu, sasa nataka barua. Akaniandikia hiyo original, nikapiga photocopy nyingine nikaacha kwa nyumba, naenda nayo kwa HR nikampatia. HR akaniambia hata hii ya class 8 hata uende wapi huwezi pata original. Sasa kazi unaanza rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanikiwa tu hivyo kimungu Mungu. Yesu anatenda ndani ya watu wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nashukuru Mungu, nafanya kazi at Regal Pharmaceutical Limited. Sana sana mimi nafanya upande wa koti, kukoti dawa kama Ibumex 400, Ibumex 200, Ibumex. Wengi mnajua kala Ibumex ni pink, ndio? Brufen. Brufen mimi wananiletanga kama iko white. Ni koti hadi ifike hiyo stage ya mwisho inaitwa polishing. Kala alafu tuna polish. Ukiona ina meta meta. Tuna polish. Nashukuru Mungu. Pastor Joseph Amateshe, Mungu akubariki. Asante. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kijana amekuwa na ushuhuda. Wakati ninavyokuambia kwamba ili mimi nasema na wewe kwa imani, Mungu anaweza kutendea. Wewe unaona ni kama mimi nakudanganya. Lakini kama nakwambia kwamba chukua hii maji uende unawe uso ndio uende upate, unachukua haraka. Sikia vile walikuwa wanakula mzuri kwa sababu Air Force 2. Bwana asifiwe. So ukifanya kazi hapa, wewe unataka nianze kukupatia vile ulikuwa unapewa kule. Bwana asifiwe. Kule ulikuwa unapewa kwa sababu haikuwa nguvu za Mungu, ile ni nguvu zingine, lakini hapa tunafanya kazi ya imani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa nilikwambia kwamba damu ya Yesu Kristo inaokoa. You receive the blood of Jesus in faith. Amen. Hapa nilikwambia kwamba amini tu ili jambo Mungu atapata kukuondolea. I believe in faith. Kwa imani. Kwa imani itafanya nini? Itatendeka. Hakuna kitu kizuri kama imani. Kama huna imani wewe ni bure. Hakuna utakalopata kando ya imani. Sikia vile evangelist ametoa ushuhuda mahali ametoka. Mahali ametoka. Ndiposa kuja kutae na mimi. Na ndiposa nimuelekeze hata kwa baraka za kutoa baraka kwa mikono ya wazazi. Nilikaa naye chini wawili hapa. Akaniuliza, nikamwambia fanya namna hii, fanya namna hii, endea baba, endea mama. Uone baraka zinazo kwa mikono yake. Bwana asifiwe. Sikiza. Nikikuelekeza, sikiza. Nikikwambia, sikiza. Nilikwambia kuna mazuri yuko mbele zako Mungu anatayarisha. Believe, Mungu anakutayarisha mazuri. Kwa sababu wewe ni mtu wa imani. Na Mungu anatenda mambo yake kwa imani. Bwana asifiwe. There is nothing God can do physically. Amen. Bwana asifiwe. Sema amen. Christine, mguu inauma si sana, na ilikuwa hapa inakaa kama kijiko. Mguu ilikuwa inakaa kama kijiko. Bwana asifiwe. Lakini kwa imani saa hii Christine anatembea, anavaa kiatu na ameketi pale. Uchungu uliokuwa ndani umeisha. Kubali mambo ya imani, kubali mambo ya imani. Bwana asifiwe.
Madhabahu mkitaka tu muende na mimi vizuri, lazima mkubali kuenda na imani. Mimi hata kuniambia kwamba utanifanya namna hii, mimi sina shughuli, nimekuachia. Kwa maana uko na uwezo, mimi sina uwezo, mimi niko na imani. Je, umesikia? Tulikuwa na yale pale asubuhi, zilikuwa na kuelekeza vile iko. Evangelist amehubiri hapo, umesikia ya kwamba maandiko inasema Paulo anaambia Warumi, nyinyi ni wafungwa wa Kristo. Sasa kama ni mfungwa wa Kristo, pastor anamwambia astahili kwenda kazi Jumapili. Imeandikwa wapi? Bwana asifiwe. Alafu nauliza swali nyepesi. Ni nani alitoka Kakamega, Nyanza, Coast, West, wapi huko kuja Nairobi kuokoka? Ako wapi? Ni nani alikuja Nairobi kuokoka? Come on. Changamuka bwana. I tell you the reality, nakwambia ukweli. Ni nani alitoka kwao kuja kuokokea Nairobi? Mnasema hakuna. Na bwana pastor nakwambia kwamba heri hata ufutwe hiyo kazi lakini ubaki umeokoka. Na unamsikiza na unafutwa. Ndio. Pastor amesema ya kwamba wenye imani wanakaa kwa imani. Hata bila hiyo kazi nitai. Alafu unawacha kazi. Sasa unakuja uketa kwa nyumba. Mwezi wa kwanza umelipa rent. Mwezi wa pili umelipa rent. Mwezi wa tatu vitu unaanza kukatika. Mwezi wa nne vitu unaanza kukatika. Sasa naanza kudanganya kidogo kidogo. Na shilingi 50 unajua tu Mungu atatenda na 50 anakulaani. Mwenye sadaka alitoa na 50 ya umaskini, yeye ndiye anachukua na kupatia 50 ya umaskini. Wewe mwenyewe huna kazi, wewe utakaa tu namna hiyo. Kwa maana wewe una consume umaskini wa mwingine. Bwana asifiwe. Ukisema nitaenda kazi, nakwambia wacha tuombe. Kuna sababu ya Mungu kuachilia kazi ya Jumapili. Kwa maana haujapenda, lakini maandiko inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Nenda ufanye kazi, lakini ndani ya moyo unateta, mbona baba anafanya kazi ya Jumapili na leo ni siku ya kuabudu? Atagusa huyo tajiri na anamwambia Jumapili usikuja kazini, mimi nitatafuta mtu wa kufanya kazi Jumapili. Umepata nafasi. Usijaribu kuenda na kiburi na usijaribu kufanya mambo ya kiburi. Bwana asifiwe. Mambo ya kiburi ndio inafanya watu wanaumia. Mambo ya kiburi, madharau. Bwana asifiwe. You are a taxi driver. You are a boda boda. You are a believer. Bwana asifiwe. Mungu alikupatia kazi yako ili upange nafasi ya kumwabudu. Kuna mtu ako ofisi saa hii lakini anasikia uchungu. Lakini wewe umepatiwa kazi ni yako, you can manage for yourself. Nzoboko, you can manage kazi yako for yourself. Unachukua app unaweka off. Unakuja kanisa, unafanya kazi, unafanya kazi ya Mungu, unafanya, ukimaliza unaweka on. Simu zinaingia tu, kuja unichukue, kuja unichukue, kuja unichukue. Ikifika saa 3 ya usiku hiyo kazi umefanya, kiwango imefika mpaka umepata pesa. Sikieni. Kawangware, Bwana wabariki. Bwana afanye nini? Niko ndani ya imani. Mimi sitawapaka mafuta, sikatai. Sitawapigia kitambaa, sikatai. Sitakuwa na askari hapa Air Force 2, Mimi sitakuwa na bodyguard yoyote, Mimi nikitoka hapa na miguu zangu pole pole, naita pikipiki naenda kwangu. Bwana asifiwe. Pepo hapa mimi nakemea, mimi sina maneno. Mimi sina ofisi, karani wangu wako hapa. Bwana asifiwe. Kanisa hakuna siku mtaona ati imekatwa curtain, ati hapa ni patakatifu patakatifu. Madhabahu ni kuanzia pale kwa mlango, tayari umeingia kwa madhabahu. So hata kama unaficha hapa, madhabahu inaanzia pale. Bwana asifiwe. Wacha Mungu awabariki. Nimewaombea. Si nimeomba?
Hakuna mtu sijaombea hapa. Eh? Nipatie tu mtoto mmoja niombe kwa ajili ya watoto. Ama kama wako nje mwambie wakuje hapa wote. Niitie watoto ndio sijaombea. Niitie watoto hapa. Watoto wale wameenda ndani ya, wameenda kwa mtu, wameingia kwa mashule, nimeomba hapa. Kwa niaba ya wale ambao wamekuwa half term wanarudi, nimeomba. Na muombee watoto wetu, tuombee watoto. Hata wale wako kwa ndoa, kama wewe ni mama, wewe ni baba, ombea mtoto wako aliye kwa ndoa. Ombea mtoto aliye kwa shule. Ombea mtoto anayeelekea kwa mtihani. Ombea baraka, sikia. Ombea mama, kaa ndani ya maombi. Bwana asifiwe. Mwinjilisti amesema ya kwamba asubuhi anaenda naumwa kichwa, inatolewa chupa, anaenda kusoma. Bwana asifiwe. Si mchezo. Watoto kujeni hapa. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Watoto. Kuja, kuja. Kuja hapa. Kimbia mbio. Kuja, wewe kuja hapa. Wengine wako nje. Uletee hiyo nakemea, hiyo nakemea hiyo. Hiyo inakemea, toka hiyo, leta hapa. Leta hapa, pastor. Pastor kuja hapa. Kuja hapa, wewe ingia hapa kwanza, wewe ni mrefu sana.